Si haba tumeweza kupambana na kupata ushindi.
Bakari, kwa namna ambavyo msimu uliopita kwa mna shida idadi kubwa ya mabao, tukamsikia rais wenu wa Yanga akasema kuwa mlikuwa mkishinda idadi kubwa ya mabao, kila mechi ilikuwa ni fainali kwenu, kwa namna ambavyo watu wenu wanapigania kwanza wasifungwe goli nyingi na Young Africans, lakini pia wanahitaji kupata matokeo kwenye msimu huu. Nakiona iko mlichokifanya mwaka jana kuendelea mwendelezo wake.
Kinaweza kikawepo au kikaendelea, lakini ligi ndio inaanza. Nimeweza mchezo mmoja tu wa kwanza nadhani wa ligi, la timu bado haijachanganya vizuri, japokuwa tuna wachezaji wale wamebaki, lakini na imani mwalimu ataifanyia kazi hilo swali. Shaliona tatizo lipo sehemu gani. Kwa hiyo mazoezi kila siku tunazidi kujifanyia kazi na kila kitu kitakuwa sawa.
Bakari, kwa miaka mingi umekuwa ukitumika sehemu ya mabeki wawili wakati. Kwa miaka hivi karibuni system zinabadilika na umekuwa ukicheza kati ya mabeki watatu wakati. Kuna ugumu kiasi gani kwenye namna hii ya uchezaji?
Na maana formation yote mimi nishacheza mabeki wawili, mabeki watatu. Kwa hiyo mwalimu anategemea na plani ya mechi siku hiyo kwamba aanze na mabeki wangapi. Kwa hiyo tunafuata maelekezo kutokana na maelekezo ya mwalimu na mazoezi kufanyia kazi, basi kila mechi mimi huwa nikicheza na wenzangu pale tunaelewana vizuri tu nadhani.
Bakari, ukitazama kikosi chako cha Young Africans kwa msimu uliopita na msimu huu, unakitazamaje? Unaona kuna utofauti gani, na unafikiri kwamba inawezekana mkafanya vizuri zaidi ya msimu uliopita?
Kikosi changu cha msimu huu nadhani kimeongezeka wachezaji wengi sana wazuri. Hata mwalimu inampa ugumu sometimes kupanga kikosi. Lakini kama mwalimu anajitahidi kuweka mipango yake vizuri na kuweza kupanga kikosi, inategemea na game jinsi inaenda kucheza. Lakini timu inaweza ikawa nzuri, lakini kama hivyo sipate matokeo watu wanaotarajia zaidi. Kwa hiyo hicho kwa sisi wachezaji tunakiona na mwalimu naye anakiona, nadhani ataifanyia kazi kwa kuweza kwa ukubwa kikosi chetu.
Asante. Na maswali mawili. Swali la kwanza ni ukicheza mara nyingi wanakufananisha na mchezaji wa Manchester United Harry Maguire. Kwanza hii kwako inakuathiri vipi kisaikolojia unapocheza? Lakini pia
Rudia tena swali, sorry.
kwamba mara nyingi akicheza wanamfananisha na beki wa Manchester United Harry Maguire kwamba muda wote unaweza ukaichomesha timu yako ya Young Africans. Inakuathiri vipi kisaikolojia? Lakini swali lingine ambalo natamani kujua ni unapata ugumu gani unapokuwa nahodha kwenye timu yenye wachezaji wengi ambao inawezekana ni maarufu zaidi kuliko timu yoyote Tanzania?
Jibu swali la pili, hilo la kwanza hajawataja wanaosema. Kwa hiyo hajawataja, hajasema mimi au watu fulani.
Lakini
Ni nani?
swali mashabiki ndio.
Ni nani wanasema hivyo? Mashabiki? Sio kweli. Endelea na swali la pili. Endelea na swali la pili. Endelea na swali la pili.
Kuwa nahodha katika kikosi ni wachezaji wenye majina au watu maarufu. Uongozi ni sifa ya mtu au ni muonekano wa mtu katika timu au sehemu yoyote ile. Kwa hiyo mimi sifa yangu tokea ninapocheza mpira huwa mimi ni kiongozi.
Na maswali mawili. Swali la kwanza ni ukicheza mara nyingi wanakufananisha na mchezaji wa Manchester United Harry Maguire.
Haijulikani kwamba mtu kanizidi kwa umri, kanizidi kwa labda kwa umaarufu, lakini ninapokuwa uwanjani kazi yangu mimi kama kiongozi kuhakikisha katika timu yote inakwenda vile anavyotaka mwalimu, na sisi wenyewe kupambana kuwaelimisha wenzangu kuweza kupambana ili kupata matokeo.
Kwanza hii kwako inakuathiri vipi kisaikolojia unapocheza? Lakini pia kwamba mara nyingi akicheza wanamfananisha na beki wa Manchester United Harry Maguire kwamba muda wote unaweza ukaichomesha timu yako ya Young Africans.
Katika timu hakuna, tukiingia kucheza mpira hakuna kitu chochote cha kuambiana zaidi ya kupata matokeo. Yaani ucheze vizuri, ucheze vizuri, sisi kwetu sisi ni ushindi tu.
Inakuathiri vipi kisaikolojia? Lakini swali lingine ambalo natamani kujua ni
Kwa hiyo wote lazima mimi wanisikize mimi, kwa mimi ndo kiongozi wao nichaguliwa na kiongozi katika timu pale.
unapata ugumu gani unapokuwa nahodha kwenye timu yenye wachezaji wengi ambao inawezekana ni maarufu zaidi kuliko timu yoyote Tanzania?
Bakari, naomba niongee. Kuna jambo nataka nilifahamu kidogo, ukiwa kama mchezaji wa timu ya Yanga na miongoni mwa timu bora Tanzania, Yanga ipo, na kama ulivyosema kwamba kuna ugumu mkubwa sana wa mwalimu kupanga kikosi ya, lakini nadhani kama siku zote mchezaji tunaamini ni mzuri yule ambaye anaanzia first level.
Ndio. Ndio.
Nilijaribu kufuatilia msimu uliopita, angalau kuna wakati ulikuwa unatokea bench unaingia, hii tafsiri yake ni kwamba pengine ubora umeshuka, na msimu umeanza na mechi kadhaa amecheza ligi kuu na amecheza mechi za kimataifa.
Ndio. Ndio.
Wewe kama mchezaji, labda jinsi unavyoona kwa msimu huu, tunamtarajia Mwamnyeto yule wa kipindi kile ambaye alikuwa anaanza kila mechi, au bado tutaendelea kuona kwamba ukitokea bench kutokana na mpango wa mwalimu?
Katika timu, katika kuanza na kutokea benchi, hilo ni jukumu la mwalimu.
Unaweza ukawa vizuri mazoezini, hata sio wachezaji ukakuona kwamba vizuri mazoezini, lakini mwalimu akaamua akupange wewe au ampange mtu mwingine. Kwa hiyo kwa kuanzia katika kikosi cha kwanza ni mapendekezo ya mwalimu. Kwa mimi binafsi nikaona kwamba wewe unafaa kuwa first 11, lakini mwalimu akasema hapana, kwa mfumo wangu naenda kucheza, yule anafaa kuwa first 11. Kwa hiyo shida kwamba kwa wachezaji ni kuweza kutrain vizuri kila siku na kuwa na utulivu wa akili na mwili, ili unapopata nafasi umuonyeshe mwalimu kwamba mimi pia naweza pia kuanza katika kikosi cha kwanza.
Swali la mwisho Bakari atahamia kule nyuma kule, alafu hapa anakuja Azizi. Swali la mwisho. Kuna ambaye hajauliza kabisa? Eh? Hamna. Haya, maliza, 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 maliza.
Kapteni, kwanza pia hongera kwa kufikisha kwa muda mrefu kikosi cha Yanga tunakwenda baada ya Cannavaro, leo ndio kapteni mwenye mafanikio zaidi.
Sasa
Kumekuwa na ups and down za performance yako, kuna wakati inapanda, kuna wakati inaenda. Kuna wakati uliingia kwenye matatizo ya kufiwa na familia. Siri tatizo ni nini? Hii ups and down ambayo unakutana nayo. Hiyo swali langu la pili, la kwanza. Lakini swali langu la pili, ilikuathiri kwa namna moja ama nyingine ofa ya Simba Sports?
kucheza na kushuka ni kawaida kwa mchezaji, maana nimetumika kwa muda mwingi na kipindi kifupi sana, timu ya taifa, timu ya Yanga, na kutoka huko muda wangu wa kupumzika kwa sijapata. Ndio maana sasa mtaka mwili pia unachoka na unakuwa na mawazo tofauti, kama vile unapata matatizo. Kwa hiyo unaweza ukapanda na kwa mchezaji na unaweza ukashuka. Kwa hiyo kwa mimi haijaniathiri sana kwamba labda sipati nafasi naweza kuingia unyonge, naweza kufanya mazoezi vizuri, hapana. Ni kitu ambacho kwamba alikuwa napata ushauri kwa watu, kwa nini kitu kile hakiendi vizuri, hichi kinakwenda vizuri. Kwa hiyo nasikiliza mashauri ya watu na nafanyia kazi mazuri, mabaya nayaacha, ndio mpaka sasa hivi naweza ku maintain mpaka sasa hivi.
Swali langu la pili, ofa ya Simba Sports kushikisha kidogo, yani kuathiri kwa namna moja ama nyingine?
Hamna ofa hilo ni asili. Mimi mchezaji wa Yanga na nilikuwa nipo hapa simaliza mkataba, nimaliza mkataba wangu na niliongea na viongozi wangu vizuri. Kwa hiyo ile ofa ya Simba haijaweza kuniathiri na haiwezi kuniathiri. Mimi ni mchezaji natafuta maisha. Kwa hiyo sehemu ambayo unapoona unafaa naweza kufanya kazi.